Promover TV, a home of testimonies.
Nikasoma kidogo, saa hiyo nimekuwa moto, nimehubiri kwa kina Apostle Kimani. Wakati huo kila pahali mimi nakubaliwa. Oh, yule Msomali ameokoka. Al-Shabaab nao ndo hao wananifuata. Saa ile mimi namaliza Bible school. Mlango ilikuwa hivi. Milango. Usiku yake mchungaji, sisi tuna graduate. Asubuhi watu wanakuja kuchukuliwa. Mimi nilikuwa nakuja kuchukuliwa kuhubiri. Milango zimefunguka saa hiyo. Moto moto kwa sababu ya Yesu. Usiku mimi nalala, asubuhi jafika ndugu zanguni. Asubuhi jafika. Roho wa Bwana amenitokea akiwa ameshikilia passport yangu ya Somalia, kwa sababu nina ya Kenya, ya Somalia, akanikabidhi passport yangu ya Somalia, akaniambia tukutane Somalia. Tukutane? Saa ile milango imefunguka. Unaona kwisha. Ninapaka invitation ya Marekani. Nikasema sasa nitapotelea huko, na ya Uingereza nitapotelea huko. Saa hiyo ndo Mungu anasema tukutane wapi? Somalia. Yaani saa ile unaona heu, ndo unataka kukunywa soda, ndo Mungu anakupatia kazi. Mimi nikajua nikingoja ifike saa 12 hawa marafiki zangu wahubiri waje kuwa explainia, wataanza kunishawishi. Kwa sababu kuna siku nimewaambia naenda Somalia mimi kuhubiri, tuingieni maombi. Tukaanza kuomba, manabii wakaanza kutokea. Unajuaga? Oh, haleluya, haleluya. Ninaona umedungwa kisu imetokea upande huu wa pili. Ile unabii ya kukutishia. Nikajua nikiwangoja unabii itaanza. Kuna saa nyingine usingojee watu Mungu akikwambia wacha kutafuta explanation. Wewe tii Mungu. Wakati mwingine Bwana anakunenea. Ndio maana Abraham hakuongea na Sara. Sasa mimi nikajua hawa watu watanishawishi. Saa 9 usiku nilikuwa nimeenda Isili. Saa 10:30 niko kwa lori. Kwa lori naelekea Mogadishu. Niko na shilingi 20,000 ya Kenya. 3,000 nimelipa kwenda Mogadishu. Ni wiki, ni siku tatu hiyo. Tunaenda tunalala, tunaenda tunalala mpaka tufike Mogadishu. Lori ile imebeba chakula. Haya, nimekonda hata hakuna mtu anajua kama mimi ndo Adam Hajj. Niko hapa. Nimepiga kilemba yangu na mkanzu yangu na ngoma yangu mimi nimebeba. Tumeenda tumefika Mogadishu. Nikifika Mogadishu kama ni pesa mingi nilikuwa nayo ni 13,000 za Kenya. Hiyo ni kama laki ngapi ya huko baba? 150,000. Kitu kama 150,000 yenu kama sijakosea. Haya, mimi nikaenda Medina Hospital, karibu na hospitali, ngoma yangu. Haya na manu, haya na manu, ilahi naunte, haya na manu. Wasomali bwa, ninawapiga injili, wananipiga mawe. Wakinipiga mawe, hospitali iko karibu. Naingia, daktari ananitibu. Kesho yake asubuhi, haya na manu, haya na manu. Unatandikwa mafimbo mpaka unazimia, unajikuta hospitali. Within 2 weeks nilikuwa sina hata shilingi. Wapendwa, nilikuwa nahubiri hospitali kwa sababu Mungu ameniambia hakuna kutoka Somalia. Nahubiri pale nje ya Medina Hospital. Ninapigwa, ninaenda hospitali. Nikienda hospitali natibiwa, daktari ananiambia sasa unaweza kwenda nyumbani. Namuuliza niende wapi na kichwa inaniuma. Akiniuliza wapi na kuuma, naombea mwili mzima. Mimi nilalishe hapa. Juu una pale ya kwenda, ndo akulalishe. Unalalishwa pale hospitali, unakaa pale, unasubiri. Unaona sasa wale matajiri wanaletewa chakula. Wanaletewa chakula. Si wajua hospitali watu wanaletewa chakula. Unaangalia ule hakuli, unaenda paka pale. Unaambia mama, habari yako mzuri. Mbona mzee hakuli chakula? Anakuambia mzee anaumwa na shingo kabisa. Unaambia hii chakula itaharibika, wacha nikule. Hivyo sasa utafanyaje sasa? Unararua hiyo chakula kurarua. Unaenda kwa, yani nilikuwa naomba wagonjwa wasikule ndio mimi nikule. Nilikuwa na survive hivi. Unajua Bwana saa nyingine anakupatia kazi na hakuambii kile atafanya, ni wewe ndio ujue vile utafanya. Nimehubiri. Mzee wetu wa kwanza akaokoka. Nampenda sana, aitwa Mzee Yusuf, mzee mmoja. Alinifuata hospitali akaniambia injili unahubiri bwana, mimi pia nataka kuokoka. Akaokoka, nikamuongoza sala ya toba. Kesho yake ndio alikuwa anapiga ngoma. Kule kwetu hakuna time hata ya kusoma. Ni wewe saa hiyo hiyo unaanza kuwa mwinjilisti. Kwa sababu Mathayo 28:19 inasemaje? Enendeni ulimwenguni mote. Sisi tunaendaga Biblia utajua mbele mbele. Huku ndo watu wanakaaga wakifundishwa. Kwetu utajua mbele mbele ukipigwa mawe. Anapiga ngoma, mimi nahubiri. Anapiga ngoma, mimi nahubiri. Wakamshika siku moja wakamuingiza kwa tank ya mafuta ya petroli na wakamchoma tukiangalia. Na kijana yake akakasirika, akaenda akahubiri sokoni.
Wakamuua na marisasi, wakakatakata nyama yake, wakapea mbwa. Nilizika. Lakini mimi sikusimamisha kazi, niliendelea na kazi ya Bwana. Nikaendelea kwa kupigwa na kwa mateso. Saa nyingine unapigwa mpaka unafikiria watu wanafikiria umekufa. Mimi nishalalishwa mochari wakifikiria nimekufa. Na sijakufa, roho bado inapiga. Unaamka asubuhi unaendelea na kazi. Ndio polepole watu wakaanza kuokoka. Walipofika watu 6 na watoto, nikamwambia jamani, sasa twendeni porini. Tukaenda huko porini, tukajenga nyumba yetu porini. Tunatafuta chakula sasa hivi. Samahani, tunatafuta chakula. Na wahubiria watu 6, ibada 8. Kwa sababu hakuna time, ni mimi tu ndo najua Biblia. Haya, nyimbo moja ya tenzi, napiga injili. Wanaimba tenzi, mimi naenda kupumua. Hiyo ni ibada ya pili. Watu ni wale wale, ibada ya pili, watu 6. Ninagonga, ninaita altar call, wanaokoka tena. Haya, tenzi ya rohoni, ibada ya tatu mhubiri anaingia tena. Yaani napiga injili 6 kwa mara moja. Kama saa hiyo nimeongea kuhusu shida hii, ingine naongea kuhusu shida hii. Siku moja nimeenda kutafuta chakula, wamekaa ndani ya kanisa wanaomba, ikachomwa yote na wote wakafa. Mimi nimekuja pale nimekuta maiti, nyama zinaivaiva za binadamu. Mama moja akaniambia hawa watu wana roho ngumu, alikuwa anakata kuni. Nikamuuliza kwa sababu gani, akasema hawa watu wameambiwa na Alshababu watoke nje wasiuawe, wakasema tuueni sisi hatutatoka na hatutakaa na jina la Yesu, wakauawa. Mimi sikuwazika hata, niliondoka mtu wa Mungu. Kaondoka, nikatoroka sasa, nimejua pameshaharibika. Kwenda nimeona kisima nje ya mji, kisima. Nikakaa pale kisimani ninalia kwa sababu ni washirika wamekufa na hata moja sijazika. Lakini nimemwambia Mungu, umeniambia nikae Somalia, nitatoka siku ambayo marafiki zangu hakuna mtu anajua pale niko, hakuna msaada hata ya shilingi moja. Kakaa kwa kisima, ndio mama moja tumbo amekuja, anaitwa Mama Halima, nampenda sana. Akaja akaniambia wewe ndio Adam Hajj? Nikamwambia ndio. Akaniambia jana usiku nimeota, nimekuja kisimani nikakutana na wewe unanifundisha Biblia. Nikamwambia unajua kanisa yangu imechomwa? Akasema nimeona kwa TV. Unajua watu wameuawa? Sasa kile utafanya saa 11 kila siku jioni tunakutana chini ya hiyo miti, niletee nyama na maziwa. Mimi napenda sana nyama na maziwa. Ananiletea. Mimi nazurura huko porini saa 11 mshirika wangu anakuja. Ananiletea nyama na kula, namfundisha neno ya Mungu. Namwambia nikikufa utafundisha watu hivi, utafundisha watu hivi. Naondoka. Yeye anaenda zake nyumbani kwa sababu ni kipindi ya kuchota maji. You have only 30 minutes. Jioni saa 11 namngojea kwa hamu kwa sababu kutoka asubuhi hujakula. Akija hivi amekuja na maziwa maskini. Ninajipigia gaga gaga. Siku nyingine mchungaji saa 11 nimefika, mshirika hajafika. Hakuna. Nikazunguka, hakuna. Kesho yake nasikia Land Rover inatangaza ya kwamba kafiri ameshikwa. Kujeni muone. Watu wakaitwa soko, zile soko zile market, watu wakaitwa kwa soko. Mimi nikachukua ile kilemba yangu, tunafungaga uso mzima unabakisha macho ndio watu wasijue ni nani. Kwenda pale nimekuta ule mama amefungiwa kwa kiti, ana tumbo kubwa na mimba yake amefungwa na kamba. Na nafikiri aliniona kwa sababu aliniangalia, alijua huyo ni mimi. Akaambiwa mkane Yesu Kristo, akakataa. Soko mzima ilikuwa inapiga takbir, Allahu Akbar, takbir, Allahu Akbar, auawe. Na mume wake akakanyaga ile kiti, akatoa jora hapa, wanaekaga jora hapa, akaingiza ndani ya tumbo na akararua, na mama akafa na mtoto akafa, na wakaanza kufurahia ati kafiri amekufa. Na mimi ile kutetemeka nimetetemeka, ni Mungu amenisaidia. Lakini nilimwambia Mungu, sitatoka hapa, nitaendelea kuhubiri injili, nitakutumikia. Saa hiyo hata hakuna mtu ana habari na mimi. Natembea kama mwenda wazimu mchungaji, sina nguo za kubadilisha, sina viatu, imeisha, nguo zimeisha, kila kitu imeisha. Mimi huyo Hargeisa, nikaanza fellowship, tukaanza kukua, tukaanza kukua, tukaanza kukua. Mwaka moja niko Hargeisa, tumeendelea kukua mtu wa Mungu, tumeendelea kukua mtu wa Mungu. Hargeisa hiyo sasa tumefika karibu watu 16 hivi. Tunaenda sasa, vijana wameanza kuokoka. Mwaka mpya ikafika, mwaka mpya, sitawahi sahau tarehe 31. Nikaambia watu waimbe, mimi naenda kutafuta uso wa Mungu nikuje saa 6. Na kuambia wameimba, wameimba kwa nyumba tu pahali tumejificha, wameimba, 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 nyumba ya mabati tena sitasahau. Mimi nimetoka hivi saa 6 usiku nataka kwenda kupeana neno la Bwana. Tena sitasahau neno la Bwana ilikuwa kwa kitabu cha Kutoka. Walipokuwa wanateswa ndio wataongezeka. Ndio Bwana alikuwa amenipa. Kutoka hivi nikaona pikipiki imekuja, pikipiki, na ni Msomali. Akaniambia mchungaji unaenda kanisani kwako? Nikamwambia ndio. Akaniambia panda pikipiki nitakupatia lift.
Nikasema neno imetimia Bwana. Nikakaa. Kumbe wana njama zao. Mimi huyo kwa kanisa, wakaniambia haya, enda kanisani kwako. Sasa kanisani kwetu tunatoa viatu. Mimi kutoa viatu kukanyaga maji tupu, ni giza, hakuna chochote. Mimi kufika katikati wamewasha taa, vijana wote wamechinjwa. Kumbe ile kitu nilikuwa nakanyaga ni damu, na mimi nikazimia pale chini. Kaamka asubuhi kwa sababu ya ile baridi, kanzu imejaa damu na kila kitu, nguo ni moja ujue. Saa hiyo tunaenda mwaka wa pili ama wa pili na nusu. Nikamwambia Mungu, sasa mimi naenda nyumbani, naenda kuhubiri nyumbani, angalau nikikufa nisikufe kama umbwa, watu wajue Adam Hajj amekufa. Kwa hivyo mimi huyo kwetu Kismayu, kufika tu hapo Kismayu, mimi nimeanza kuhubiri injili sokoni. Kuna nini mimi sijawahi ona Kismayu? Nimeshikwa nikaingizwa kwa choo nikiwa uchi, wamenifunga kamba, wamenitoa nguo zote, wakanifunga kwa choo, wakaambiwa watu waende haja, wakaenda haja juu yangu, wakanibeba hivyo wakisema angalieni kafiri vile anakaa Kismayu. Wamechinja watoto kwa fellowship yetu tukiangalia, lakini hakuna siku tumesimamisha kazi ya Bwana. Kila asubuhi tunafikiria hii kazi itaendelea namna gani, hii kazi itaendelea namna gani, hii kazi itaendelea namna gani. Mchungaji, miaka 5 iliyopita walikuja wakabom kanisa yetu. Bwa! Sasa ofisi yangu ni ya matofali ya kuchoma. Mnajua ile matofali ya kuchoma? Ikaniangukia yote. Kulikuwa na jiwe moja nilikataa kutoa ya mwamba. Nikaambia watu msitoe, wacheni jiwe ikae katikati. Tumeikuta hapa. Hii ni mwamba Yesu. Hata ile jiwe ndio iliniokoa, kwa sababu mimi nilianguka kando ya ile jiwe. Kitu yote iliniangukia, ile jiwe ndio iliniokoa. Wakristo zaidi ya 9 walikufa kwa hiyo bomu. Na wakasema ya kwamba Adam Hajj amekufa. Hata mtandaoni ilikuwa wengine mliona ya kwamba Adam Hajj amekufa. Mimi nimekaa pale, mvua inanyesha siku 3, natafuta mtu wa kuondoa zile vitu ambavyo viko juu yangu, hakuna. Nimeteseka, hakuna kupumua vizuri pale chini. Nina suffocate, hewa inaenda kukatika. Nikamwambia Mungu, kama nimemaliza kazi yangu nichukue, kama sijamaliza nimeinua mkono. Kumbe mkono yangu imetoka kwa jiwe. Mama amepata habari mimi nimekufa. Sasa kufika Kismayu ameambiwa ya kwamba mimi nimeuliwa, wanasubiri kichwa yangu iwekwe kwa mti, kwa sababu hivyo ndo alisema wataweka kichwa yangu kwa mti. Kwa hivyo anajua nimetekwa nikauawa, wanasubiri. Alafu mama akasema wacha niende niangalie hata kama kuna faili yoyote nichukue kwa ofisi yake. So akawa anasukuma sukuma hivi atafute desk iliangukia wapi. Sasa ile nguo yake mrefu ile ikakuja ikagusa kidole yangu. Mimi nikasema Mungu nisaidie. Nikaishika ile nguo kwa sababu nilisikia steps kabisa, na roho ikaniambia hii steps ni zake. Nikashika. Anaenda nguo inakataa, na yeye anajaribu kusukuma, na mimi nimeng'ang'ania na ile nguvu kidogo. Ameangalia ndo anaona mkono yangu, ndo watu kukimbia kutoa. Hiyo ni siku ya 4 mchungaji. Nimesuffocate, mbavu zimelaliwa na kila kitu, pua huku vitu vimeingia vya ajabu, ndo kukimbizwa hospitali. Sasa madaktari wanapambana na mimi miezi 3 kwa hospitali. Watu wanakufa matumaini, lakini mimi nilikuwa naambia watu sijamaliza kazi, nataka kwenda kuhubiri, sijamaliza kazi. Na Mungu huyu kwa huruma zake na neema zake akaniruhusu nirudi kwa kazi. Kwa sababu gani? Hatuvunjiki moyo, tunaendelea na hii safari, tunaendelea na hii safari, tunaendelea na hii safari, tunaendelea na hii safari. Siku moja sisi tunasujudu mchungaji kwenye kanisa yetu, wamama tupu wamesujudu hapo. Ilikuwa ibada ya wamama, wanasujudu kwenye kanisa yetu. Mimi ndo ninaongoza ibada ya wamama na nawafundisha. Mama moja ananitafsiria. Sasa tumeinama kwenye ibada, tunasujudu. Mimi nasikia kelele, Al-Shabaab wameingia na panga, wale wamama wamesujudu, wanakatwa kila pahali, damu zinaruka. Ukiwa unaangalia na unasimama, wanakuuliza mchungaji, Mungu wako yuko wapi? Wacha niwaambie kitu moja. Mimi saa nyingine sijui Mungu yuko wapi, lakini najua ninayemwamini anaishi. Ninajua my Redeemer liveth. Usiniulize yuko wapi, najua anaishi na najua siku moja atakuja kutukomboa. Mimi sitishiwi, sitishiwi hata kidogo. Wamepasua kichwa changu, natembeaga na hata juzi nilikuwa namuonyesha mchungaji, wamepasua skull. Nikaambiwa sitaweza kuhubiri, bado naendelea kuhubiri. Mara ya kwanza nilikuwa nafunga kilemba, ukiangalia video yangu watu wanashangaa nahubiri na kilemba. Si kilemba, ninafunga kuunganisha zile skull kwa sababu wameweka vitu vyao, madawa nimedungwa na kichwa inauma, nahubiri na kichwa inauma.
Lakini namwambia Mungu, nataka kumaliza hii kazi yako salama. Hii ndio maombi yangu kila siku asubuhi. Mimi nataka kumaliza hii kazi ya Mungu salama. Nataka niendelee na hii safari. Natoka hapa, nazunguka, naenda zangu Somalia, nitahubiri. Siku moja mchungaji atasimama hapa na atasema Adam Hajj amepigwa risasi na Al-Shabaab. Siku hiyo msilie, naenda kukutana na mamangu ambao amemkatakata na msimeno. Naenda kukutana na mke wangu ambao amemrarua sehemu za siri. Naenda kukutana na shangazi yangu ambao amemkatakata maziwa yote. Naenda kukutana na mzee wangu wa kanisa ambao waliweka kisu ndani ya macho yake kwa sababu ya kusoma Biblia, mashujaa wa Bwana. Naenda kukutana na kina Abdiweli ambao alipigwa risasi akiwa anahubiri Injili na akaandika kwa kitabu akiwa anakufa ya kwamba ni vizuri kukufa kwa uwepo wa Bwana. Naenda kukutana na mashujaa wa Bwana. Kuna mashujaa natamani kukutana nao. Nitakutana nao vipi? Nitaendelea kumtumikia Mungu. Sitasimamisha hata siku moja. Mvua ikija nitamtumikia Mungu. Shida ikija nitamtumikia Mungu. Matatizo ikija nitamtumikia Mungu. Hakuna kitu itanisimamisha kwa hii safari. Nimekuja kukuambia siku ya leo. Hakuna, hakuna, hakuna. Tulikuwa tunahubiri Mombasa, mchungaji mtumishi wa Mungu. Tunahubiri Mombasa. Mimi nikaamua kwenda kukata ticket ya kwenda Ethiopia kwa sababu next week nilikuwa naenda kuhubiri Addis. Mimi na mama tunaenda kukata air ticket. Nasikia Roho wa Bwana ananiambia ingia kwa ATM. Tukaingia kwa ATM. Kumbe Al-Shabaab wako nyuma wanatutafuta Mombasa hii. Wakatukosa, wakashutu mzungu Moi Avenue, wakaua na wakakimbia. Sisi tukafikiria imeisha. Nimeshika mama hivi tunaenda hivi tunatembea, kumbe wako nyuma yetu, wamechukua kisu wakaingiza ndani ya tumbo ya mama na mimba ya miezi 8, na wakaua mtoto, na mama akaanguka, tumbo ikafunguka. Na wakaniangalia wakaniambia, Adam, hii macho utaona itakutesa miaka yako yote, utatembea kama mwenda wazimu. Na nikapiga magoti, nikashika ile fetus ile mtoto ameraruliwa na mama, na mama akaniambia, okoa mtoto wangu, kimbiza hospitali, wachana na mimi. Nikaambia tutakuokoa, tukapeleka hospitali. Damu imejaa mkono yangu yote. Wanapita pale hospitali, wanaangalia, wanafanya hivyo, wanadhihaki. Sasa hiyo unalia. Na ninahubiri lunch hour na revival Mombasa mapembeni. Kaosha mkono saa 11, mchungaji anauza uko hoteli, nikamwambia hapana, kuja unichukue hospitali na usiambie mtu. Mama saa hiyo ameshonwa, hana habari, hana ufahamu, hana chochote. Mimi naenda nahubiria watakatifu wa Bwana, na waombea wakupona wanapona, nafanya kila kitu mchungaji. Mimi ikifika jioni baada ya kubeba chakula, ninaenda kukaa kwa mke wangu pale kwa kiti, ninaomba Mungu, ninalia usiku mzima, ninalia bila ya kulala. Ikifika saa 7 ninaingia pale kwa bafu ya wagonjwa, ninaoga, ninavaa suti, ninaenda. Kwa sababu gani? Nataka kusimama wakati wangu wote. Ninahubiri, ninaombea watu. Nimeambia mchungaji asiambie mtu chochote kimetendeka. Tunahubiri, tunaombea watu, watu wanaokoka. Mimi natolewa pale, napelekwa hospitali. Ninakaa, ninaona mama ile nyama nyama yote, hana fahamu, hana chochote, amekaa mzoga tu imekaa. Ninamlilia Mungu, ninalalia ile kitanda, namwambia Mungu nikumbuke, Mungu nikumbuke. Lakini ikifika saa 7 mchungaji, ninaoga, ninarudi tena kwa ibada. Ikifika saa 11 ninaoga, ninarudi tena kwa ibada. Siku wiki mzima mpaka Jumapili nimeoga, nimeenda nikahubiria watu, watu wana habari. Siku ya Jumapili ndo watu wanaambiwa, mnaona Adam Hajj. Saa hiyo sijakula hata chakula. Siwezi kula kama mtu ambaye unampenda ako kwa pale unamlilia na Mungu hakujibu. Lakini sikusimamisha kazi yake. Sikusema Mungu hutanijibu ati nitasimamisha kazi yako. Ni mara ngapi hajanijibu? Mamangu amekatwakatwa, nimemkalisha kwa madhabahu siku 3 nikipiga magoti. Nikamwambia Mungu wa Ezekiel, unganisha ikuwe mifupa. Hai, ilizidi kuoza. Lakini mimi Mungu kutonijibu hainisimamishi kumtumikia. Nitaendelea kumtumikia. Akinijibu asinijibu, ninampenda sana. Akinijibu asinijibu, nitampenda sana. Akiongea anyamaze, mimi nitaendelea kumpenda. Akinifanyia miujiza asinifanyie miujiza, nitampenda sana. Kwa sababu nimempatia moyo wangu, nimempatia nafsi yangu, nimempatia damu ambayo iko kwenye mwili wangu. Niko tayari itolewe kwa sababu ya Yesu. Siogopi chochote. Taendelea na hii safari. Mimi nashangaa nakuja pale kama Tanzania, Wakristo wasipojibiwa na Mungu wanamwacha Yesu. Mimi hakuna kitu, hakuna. Hata leo achukue watoto wangu wote, bado nitainua mkono nitamwambia wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Tumtumikieni Yesu, tumtumikieni Yesu.
Leo nina hamu sana tufundishwe. Sitaki kuendelea na hii, lakini nataka kuwatia moyo wale ambao mmevunjika moyo. Inua mkono wako juu, mwambie Mungu nirehemu, nirudi kazini tena. Sijui kwa sababu gani nasikia hivyo. Kuna watu mmeacha hata kumtumikia Mungu, mmeacha kujitolea kwa sababu ya Yesu. Hebu inua juu mkono wako, mwambie Mungu nipe nafasi tena, nipe nafasi tena. Simama juu kwa miguu yako dakika moja, mwambie Bwana nipe nafasi tena. Roho wa Bwana mwenye huruma atakuja juu yetu, atatutembelea siku ya leo, nina imani. Inua juu mkono wako, mwambie Bwana nihurumie, Bwana nihurumie. Kuna watu wameacha hata kutumika, wameacha hata kuimba, wameacha hata kuomba. Siku ya leo Bwana anawarudisha kwenye huduma tena, anawaita kwa kazi tena. Msivunjike moyo, mkatumike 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 tena. Kuna watu walikuwa waombaji, kuna watu walikuwa waombaji wameacha. Kuna watu walikuwa waimbaji wameacha. Kuna watu walikuwa wanafanya huduma za Bwana wameacha. Siku ya leo inua juu mkono wako, mwambie Bwana ni rehemu. Fungua tu mdomo yako, mwambie Bwana ni rehemu. Mwambie rehema zako zinifikie Bwana, nimeacha kazi yako. Usiogope kumwambia Bwana ukweli. Mwambie Bwana nimeacha kazi yako, nihurumie, nirudishe tena, nipatie tena nafasi ya pili, nipatie tena nafasi ya pili, nipatie tena nafasi ya pili. Mwambie Bwana huruma zako zinifikie. Mwambie neema yako inifikie Bwana. Mwambie neema yako inifikie Bwana. Mwambie huruma zako zinifikie Bwana. Nihurumie tena, nihurumie tena. Nimeondoka kwenye mstari wangu, nimeondoka kwenye mstari wangu, nimeondoka kwenye mstari wangu, nimetoka kwenye nafasi yangu, nimetoka kwenye nafasi yangu. Nirehemu Bwana, nihurumie Bwana, nihurumie Bwana. Inua juu mkono wako. Nguvu za Mungu ziko hapa. Ninataka wale wanajisikia, sitaki kuombea wale wanataka kuokoka. Nataka wale ambao unajisikia nimeacha kazi ya Bwana, nataka kumrudia Bwana tena. Njoo hapa mbele. Wale mlikuwa mnaomba zamani, mmeacha kuomba, mmeacha kuimba, unataka kurudi kwa nafasi yako, kimbia hapa mbele. Mwambie Bwana nataka kurudi kwa nafasi yangu. Mwambie Bwana nafasi yangu isichukuliwe, nataka kurudi kwa nafasi yangu, nataka kutumika tena. Ongea na Bwana kwa lugha yako, usiningojee mimi. Ongea na Bwana kwa lugha yako, ongea na Bwana kwa lugha yako, ongea na Bwana kwa lugha yako. Mwambie Bwana nihurumie, nimekukosea, nimeondoka kwa nafasi yangu. Majaribu madogo yameniondoa, majaribu madogo yameniondoa, mateso madogo yameniondoa. Bwana narudi tena shambani. Kuna mwito watu wanaitwa, kuna nafasi ya pili inatolewa, kuna nafasi ya pili inatolewa. Kuna watu walikuwa wanahubiri hamhubiri tena. Kuna watu walikuwa waimbaji hawaimbi tena. Kuna watu mlikuwa kwaya hamko tena. Nasikia sauti ya Bwana, Adamu, Adamu, uko wapi? Uko wapi? Na wewe Bwana anauliza, mbona hautumiki tena? Uko wapi? Uko wapi? Mbona hautumiki tena? Uko wapi? Mbona hauko kwa kwaya? Uko wapi? Mbona hauabudu tena? Uko wapi? Mbona haufungi tena? Kuna sauti ya Roho Mtakatifu kama vile ile ilikuwa shambani, inamuuliza Adamu, uko wapi? Inakuuliza wewe siku ya leo, uko wapi? Uko wapi? Uko wapi? Sikuoni tena. Bwana hakuoni tena kesha. Bwana hakuoni tena kwa maombi. Bwana hakuoni tena kwa mfungo. Mpaka uwe na shida ndio unakuja mbele za Bwana. Wakati hauna shida haukuji tena mbele za Bwana. Wakati hauhitaji maombi haukuji tena mbele za Bwana. Sasa ndio ni wakati mzuri wa kumrudia Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya. Nasikia sauti, uko wapi? Ulikuwa muombaji, uko wapi? Ulikuwa kwa kwaya, uko wapi? Ulikuwa unahudumu kwa nyumba ya Bwana, uko wapi? Sikuoni tena hekaluni, uko wapi? Uko wapi? Sikuoni tena hekaluni. Uko wapi? Sikuoni tena hekaluni. Uko wapi? Sikuoni tena kazini. Leo ni siku Bwana atatuweka wakfu tumtumikie tena. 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 Inua juu mkono wako. Kama kuna kitu unasikia kusema, sema tu mchungaji. Kama kuna kitu unasikia, just say it. Asante.
Haleluya. Endelea kumwambia Bwana, endelea kusema mbele za Bwana. Mwambie Bwana, ninatamani tena nirudi katika nafasi yangu. Mwambie ninatamani tena nirudi katika nafasi ya kukutumikia wewe, maana mimi ni mali ya Bwana. Haleluya. Endelea kusema na Bwana, maana ile unayosema mbele za Bwana ndiyo ina maana zaidi kuliko ile ambayo nitakusemea mimi. Bwana Yesu akutie nguvu na Roho Mtakatifu ashuke juu yako katika jina la Yesu. Endelea kulia, endelea kusema vile ambavyo Roho wa Bwana yuko ndani yako akizungumza.
Asha, tafadhali. Kuna nguvu za Bwana mahali hapa.
Endelea kuzungumza, ndio, endelea kusema.
Kuna nguvu za Bwana. Watumishi njoo tafadhali.
Mwambie Bwana, ninakupenda.
Njoo tafadhali mtumishi. Njoo baba.
Tazama, watu wako tayari kufa kwa ajili yako, wako tayari kuteseka kwa ajili yako, lakini mimi nimepita katika mapito madogo, nimekataa kutumika na wewe Bwana, nimeenda mbali, nimeenda mbali.
Yes. Mwache tu hapo chini. Mwache hapo chini mama. Mwache tu hapo, muombe, muombe, pray for her. Pray for her just there. Kuna nguvu za Mungu mahali hapa.
Mwambie Bwana, niko tayari kurudi tena. Mwambie Bwana, niko tayari kuanzia leo. Ndiyo, sema kuanzia leo ninakurudia. Sema kuanzia leo, sema kuanzia leo katika moyo wako. Mwambie Bwana, ninarudi, ninamshinda yule ambaye alinifanya nisisonge mbele, nisisonge mbele. Haleluya. Bwana akutie nguvu. Endelea kumsihi Bwana, endelea kumwinua Bwana. Mwambie Bwana, nitakupenda siku zangu zote na kuandama kila saa. Endelea kusema mbele za Bwana, endelea kuzungumza vile ambavyo roho yako imetamani kuzungumza mbele za Bwana. Amina. Endelea kuzungumza, maana kongamano hili liko kwa ajili ya kukurudisha tena kazini, liko kurudisha tena nguvu ya maombi ambayo imeondoka, nguvu ya kutumika mbele za Bwana.
Promover TV, a home of testimonies.